Eti shoga yangu, mimi nilikuwa nataka nikuulize swali. Mimi na mtu yuko nje ya nchi, yuko kwenye masomo, lakini kaniahidi atakuja atanioa. Sasa hivi nikuulize swali, hivi wewe unahisi kweli, unaamini kweli anaweza tukaoana kama anavyoahidi?
Shoga yangu, hapo kuna mawili na haya yote mawili pia yanawezekana. Anaweza akarudi akakuoa na pia anaweza akarudi asikuoe. Lakini kama unamwona huyo mtu ana mwelekeo, kwa nini usimsubirie tu rafiki yangu? Wewe kikubwa tu mimi ninachokushauri, kuwa na uvumilivu na uendelee kumsubiria na umpende.
Sawa rafiki yangu, maana tunapendana sana na kila akinipigia ananisisitiza sana nimtunzie.
Basi sawa, mtunzie. Wewe kaka vipi? Mwangalie hiyo simu unafanya kwa bizi kiasi hicho. Muone kwanza.
Samahani dada, bahati mbaya.
Hiyo simu yako unafanya kwa bizi kiasi hicho. Huoni kama hizi ni njia unapita pita uangalie unapamia pamia watu ovyo. Wewe vipi bwana?
Muone kwanza sura yake ilivyomshuka. Nyewe naomba samani nini?
Samahani, bahati mbaya, naomba nisaidie.
Afu mimi mwingine sijui inakuaje.
Bahati mbaya mtoka hapa.
Gifti! Gifti! We Gifti!
Abe mama. Abe mama. Kwa chooni.
Chooni tangu asubuhi au umeingia sasa hivi?
Nimeingia sasa hivi.
Yaani Gifti, tangu asubuhi nimekutuma sokoni. Sasa hizi ndio unarudi kwa unabandika chungu cha ugali. Alafu unaniambia nilikuwa sokoni, nilikuwa chooni. Chooni na kutuma mimi kimeanza nini? Nakuuliza we, chooni na sokoni kimeanza nini?
Mama, sasa si nimekwambia nilikuwa sokoni, nimepita sokoni, nimetoka sokoni, nimepita kwa rafiki yangu mara moja, kuna kitu nimeenda kuchukua mama.
Tabia zako Gifti sizipendi. Umenielewa ninavyokuambia? Tabia yako siipendi. Mimi sipendi tabia mbaya. Nataka maadili. Ina maana rafiki na mimi bora rafiki sio mimi eh.
Hapana mama. Lakini si ndo napika sasa hivi, tunakula tu sasa hivi mama.
Alafu umechukua jiko umeliweka kwenye hewa hapo. Kwani kitaiva chakula? Sasa hivi napika. Unakipika nini hapo? Unachokipika hapo kitu gani? Gift, mimi tabia za kijinga jinga sizipendi. Fuata maadili yangu mwanangu. Kama kuna mtu anakuhitaji mwambie aje. Sio kupita masjid kwa rafiki. Marafiki ndio wanafiki, ndio marafiki wanakuponza wewe, ndio unakuwa. Kwa sababu unaona bora niende kwa rafiki yangu kulikoni mimi. Unanizaa kwa sababu ya rafiki.
Hapana mama, sio hivyo.
Kwanza barabara unachokiangalia nini barabarani? Kila siku mimi napikiaga hapo wa nani? Barazani. Hizo tabia zako sizipendi, iwe mwanzo na mwisho leo. Unanielewa unielewi nilivyokuambia?
Nimekuelewa mama, samahani.
Haya, hilo jiko sasa hivi ingiza ndani. Kwanza barabarani unataka kuona kitu gani baba? Kuna nini hapa barabarani?
Mambo.
Salama kwema?
Wema.
Karibu.
Viazi shilingi ngapi?
Kuna 2000, kuna bukujero, karibu.
Basi naomba 1500.
1500.
Ah, niletee Obama hapa.
Wewe kaka vipi? Mwangalie hiyo simu unafanya kwa bizi kiasi hicho. Muone kwanza.
Samahani dada, bahati mbaya. Samahani dada, kama tushai kukutana
Obama ndo vizuri ya vili sana makubwa.
Wapi?
sokoni.
Chikila.
Kweli?
Chikila.
Naitwa nani?
We Chikila.
Wewe jina langu linakuhusu nini?
Mteja amekuja baada ya kumhudumia unamuuliza tena maswali ya nini? Nisikilize Chikila. Kama hutaki kazi na watafuta watu wengine waje wafanye kazi.
Samahani bosi.
We vipi unamuuliza maswali umekuwa mtu wa NIDA? Umesikia amekuja kufuata namba za NIDA huyo?
Mpe huduma aende. Habari yako dada?
Salama mama.
Safi, karibu sana.
Asante.
Niweke nini na nini dada?
Kila kitu.
Chikila, samahani nimekuita. Nahitaji kuongea na wewe.
Okay.
Kila nikikuona nakuwaza wewe. Yaani hata nisipokuona nakuwaza wewe. Leo nataka nikwambie ukweli, Chikila nakupenda.
Unanipenda? Sijakuelewa.
Namaanisha mimi nakupenda wewe Chikila. Na ndio maana nimekuita hapa nikwambie. Kwa sababu bora nitoe la moyoni kuliko ubaki nalo.
Vizuri. Vizuri sana usikia hivyo, lakini kwa kweli kwa kipindi hiki mimi siko tayari kuingia kwenye mahusiano kabisa. Ni kipindi ambacho nataka ni struggle, nipambane, nijikwamue kimaisha. Kwa kipindi hiki siko tayari kwa ajili ya mahusiano. Kwa hiyo naomba niende dada.
Tutaonana wakati mwingine Chikila.